Sana kwa majina ni Francis Njoroge Njogu, anajulikana kama Njosh. Mimi ndio CEO wa Sports, Youth na Talent, na leo hii tuko na furaha sana tukiwa na waziri wangu na ofisi ya FKF na wachezaji, marefari, tukisema ya kwamba Governor's Cup inaanza hivi karibuni. Date ya kulaunch itakuwa 1st June, hiyo ni next month, na tunataka tujipange vizuri. Hii tournament tunaanza from mashinani na governor ametu instruct tuanzie mashinani na it is open for all. Timu zote ambazo ziko Nakuru County zimefunguliwa kuregister, si za league peke yake. Hii ni kwa sababu governor anataka tu launch vizuri na pia tuweze kunurture talent from the smallest unit ambaye ni ward, kwa sababu tunajua kuna talent mingi kama vile kijana amesema hapa, kuna talent mingi pale kwa ground, kuna wachezaji wazuri lakini hawajajulikana. Tunataka this time wale wachezaji ambao watatoka hapa ama watatoka mashinani wajulikane kwa kaunti yote, na pia tuweze kuexpose talent zao. Kwa hiyo tournament kutakuwa na scouters, wale watu ambao wanaangalia zile talents ambazo vijana wetu wako nazo na watakuwa na identify talents na pia wanaweza kuweka vijana wetu wachezee vilabu mbalimbali hapa Kenya ama hata nje ya Kenya. Kwa hivyo vijana wetu watapata nafasi mzuri ya kujionyesha hao ni wachezaji wazuri. Jambo lingine pia, vijana wetu tunajua ni vijana wa discipline, kwa sababu tunajua hii kwanza michezo ni discipline, na ndio maana inaitangwa discipline ya football, discipline ya netball, discipline ya volleyball ni discipline. So tungeuliza vijana wetu wakati tunacheza to maintain discipline, na pia mafans wetu wa maintain discipline. Tujue hii ni sport, kuna kushindwa na kushinda. Tusishindwe tupigane, ama tushinde tupige wale wenye tumeshinda. Tuhakikishe kwanza kuna amani na kuna discipline kuanzia kwa fans mpaka kwa wachezaji. Kutakuwa na zawadi kwa ward, kutakuwa na zawadi kwa sub county. So ule mshindi ambaye atakuwa kwa ward number 1, 2, 3 na 4 watapata zawadi. Na baada ya ward tutakuwa na sasa interward sasa. Kwa hiyo sub county kama ni Nakuru Town West ama Kuresoi watacheza baina yao. Hapo pia watatoa mshindi wa sub county. Na mshindi wa sub county pia kutakuwa na zawadi ya mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Tukitoka hapo, kwa kila sub county tutakuwa na timu ambaye sasa itakuja kucheza county level. Na kwa county level bado kutakuwa na washindi kadhaa. Kutakuwa na namba 1, 2, 3 na 4. Na ule mwenye atabeba zawadi kubwa sana ya hii county ni namba 1 ambaye atatunukiwa zawadi ya shilingi milioni 1. Kutakuwa pia na namba 2 na 3. Lakini hiyo the final details tutaendelea kuongea na wale football stakeholders wenye wako kwa county ili wale wachezaji wakijitokeza wajue. So ningependa kuambia pia kutakuwa na individual awards kama best player, best goalkeeper, mambo kama hiyo. Kutakuwa hii tournament imepangwa vizuri. Na ningeomba tu vijana wajitokeze ili tuweze kucheza vizuri. Tutakuwa na male na female. Kwa hivyo mjue wale wasichana wetu ama wamama wenye wanacheza mpira, na nimeona pia kuna mareferees wasichana na wamama. Kwa hivyo hii ni nafasi mzuri sana. Governor alisema kama mshindi wa female, wa male itakuwa ni milioni 1, female naye ikuwe ni milioni 1. Sio ni sawa?
Wow.
So unaona governor amekumbuka mpaka ladies. Na ndio unaona tuko na waziri hapa. Unaona waziri ni lady na mimi hapa naangalia mambo ya boy child. Kwa hivyo nataka tujitokeze kwa wingi sana ili tuweze kucheza hii tournament, na mimi najua hii itakuwa tournament kubwa sana hii Nakuru. Na ningependa finals tutachezea wapi? Hapa.
Hapa hapa.
Si ni sawa? Si mnaona stadium inaendelea kutengenezwa?
Yeah.
So tunatumai tukiendelea kucheza tunaona mahali penye stadium imefika. Tungetaka sana finals ikuwe hapa ndio watu wengi waweze kukuja. So sio iko sawa? So nataka ni
Majina ni Francis Oliele, mimi ni chairman Football Kenya Federation ama mwenyekiti wa shirika la soka nchini tawi la Nakuru County, na leo nina furaha kusimama hapa nikisema kwamba kwanza kabisa tunajua kwamba kuna tournament ambayo tumeandaliwa na Her Excellency Madam Susan Kihika, Governor wa Nakuru County. Ningependa sana kwa niaba ya Football Kenya Federation na washikadau wote wa soka kumshukuru sana gavana wetu wa Nakuru County kwa kuwa gavana wa kwanza kuleta tournament ya Governors Cup Nakuru County ambayo itawacha washikadau wote wakiwa wamenufaika kutokana na mpira na vijana waki exercise talent zao. Kwa hivyo ningependa tu labda kusema sisi kama Football Kenya Federation tuna appreciate sana kwa sababu hii iko in line na objective zetu za kunurture na ku expose talents. Itatusaidia sana kuhakikisha kwamba vijana wetu mashinani wako busy kucheza football, na kila weekend tutakuwa na ile uwezo wa kwenda kwa kila ward, kila sehemu kuona mpira. Tunajua kwamba hii tournament inaanzia katika ward level ikienda kwa sub county level hadi national level, ambapo mshindi ataibuka na jumla ya shilingi milioni 1 na wengine wote, na kila mtu ambaye ataparticipate kwa hiyo tournament atakuwa mshindi kivyake kwa sababu hatatoka bure. Kwa hivyo tunashukuru sana Madam Governor Susan Kihika na mahali popote alipo tunasema asanti sana kama watu wa mpira tunashukuru sana Nakuru County, ikikumbuka kwamba tangu uongozi wa county uanze hakuna governor ambaye amewahi tuwekea tournament hapa Nakuru County. Kwa hivyo tunashukuru, hilo ni wazo nzuri sana ambalo governor wetu amefikiria na kutuletea tournament. I just want to clarify something, that this tournament is fully affiliated with Football Kenya Federation, and that's why I'm here as the chairman of football in the county. And the format of play will be depending on the number of teams, most likely knockout basis. But most important, each team will be required to register a maximum of 30 members. This is 27 players and 3 officials. And players will be registered through a very well organized manner in that no player will be allowed to play for two teams in the same competition. Rules will be in public. We'll share rules with all teams. The registration is starting immediately. Most likely, it's free. In fact, it's free. You don't pay anything. You will not be going to be charged anything to register this Governor's Cup. Governor amesema kila mtu akuja acheze. Tumeona tukilipisha hata kama ni 500 peke yake, vijana wanaweza kosa hiyo dose, ndio? Yes. So vijana wakuje wacheze wote. We don't want to lose anybody ati akose kuja kwa hii tournament. So kila mtu akuja acheze tona. Tumekubaliana 30 members. Alafu ombi langu naomba ni moja. Tumeona vizuri vile governor ametufanyia sisi kama vijana, na mimi kama chairman wa FKF saizi ninatembea kaunti nzima kwa sub kaunti zote nikihimiza vijana wachukue kura. Kama umefikisha 18 years na uko na ID, chukua kura, chukua kura. Na kama uko na shida na kura ama ID, tukute sisi kama viongozi, tutaongea na Madam Governor, ako tayari kusaidia kijana yote ambaye amefika mwaka kuchukua kura achukue, ili pia sisi kama watu wa mpira sauti yetu isikike. Simeona mama ametukumbuka. So sisi lazima pia sauti yetu isikike kama watu wa mpira, na sisi tunaenda kufanya raundi. Tumeamua mtu yote ambaye ana support football tuko na yeye, ni ukweli? Awe ni MP, awe ni MCA, awe ni governor, ule ambaye atakuwa na support football ndio sisi tutakuwa naye. Kwa hivyo sisi tunasema asante sana mama yetu Susan Kihika kwa kazi ambayo unafanya. Thank you.